Safi zaidi mtazamaji wangu wa Ugo Media, karibu katika chaneli yetu. Leo hii basi ningependa zaidi kumwangazia msanii wa Bongo Flava mkubwa ambaye basi anafahamika kama Diamond Platnumz. Wengi wameweza basi kumfahamu zaidi Diamond Platnumz ni msanii bora zaidi Tanzania ambaye anafahamika na pia katika nchi zingine pia majirani ambazo basi wanamfahamu zaidi basi msanii huyu, na hata pia duniani unapotaja jina la Diamond Platnumz basi linajulikana mno. Leo hii Diamond Platnumz basi anatamba zaidi basi na ngoma yake mpya ambaye basi inafahamika kama Natulizana. Natulizana basi ni ngoma ambayo basi imeweza kuwapendeza zaidi basi mashabiki, na pia kuna video au video basi iliweza kutoka ya ngoma ile, na wengi basi wameweza kuzungumzia kuhusiana na video kwamba imeweza kaa vizuri, na pia kwa upande wake basi tunaona kwamba basi mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi kwa msanii huyo wa Bongo Flava. Wengi basi wanatabiri kwamba huenda basi ni mwisho wa Diamond, lakini Diamond bado anaendelea kutesa na kuwa basi msanii bora zaidi. Baada basi ya ngoma ya Darasa la Saba la Mbosso kukaa katika juu ya jedwali, leo hii basi ngoma hii pia imeanza kutrend zaidi katika mitandao za YouTube. Nitakuwa na kuangalilia basi sasa hivi ngoma hii imeweza kufikisha views ngapi, na pia nakueleza kwamba ubora wake basi ina trend namba ngapi. Na pia kwa kukueleza tu basi mtazamaji, kuna huyu mwanadada mmoja ambaye basi aliweza basi kuhusika katika uandalizi basi wa ngoma hiyo ambaye basi anafahamu msanii au mwanadada huyo basi aliweza kucheza kama video vixen katika ngoma ya Diamond Platnumz, na washabiki wengi zaidi basi wameweza kuwa wakimuuliza Diamond Platnumz kuhusiana na mwanadada huyu, wakiweza basi kuuliziana basi huyu mwanadada basi anaitwa nani, wanatamani basi kujua ukurasa wake. Ni mambo ambayo basi yameweza kujitokeza pale basi mitandaoni, Mondi akiweza kuelezea kwamba watu basi wameweza kuwa wakimsumbua zaidi kutaka kujua huyu mwanadada, wakitaka basi kujua huyu mwanadada basi ametokea wapi, na wengi basi wangetamani zaidi basi kumfuatilia. Na pia nitakuwa nakueleza zaidi kuhusiana na video hii yenyewe ya ngoma jinsi ambavyo ilivyo, watu basi wameipenda mno. Je, unaona kwamba wimbo huu Natulizana wake Diamond Platnumz utaweza basi kutrend namba moja au basi itakweje? Kwa sababu ina trend kila kuchao, kila katika sehemu ina trend sasa hivi. Sasa hivi basi ipo nambari 1 na Darasa la Saba la Mbosso basi inachukua nambari 2 katika mtandao wa Tanzania Apple Music Top Songs ambazo zimeweza kuwa sehemu hizo. Basi ngoma ya Diamond Natulizana ilikuwa nambari 1, Mbosso anachukua nambari 2 na Darasa la Saba, kisha Sushi B katika basi ngoma inachukua kama Antombi ya Eneso anachukua nambari, Nandy anakuja nambari ya 4 kwa wimbo wake Asante, kisha Dave and Tems wanakuja katika ngoma ya Rains Dance. Harmonize anachukua nambari ya 6 na Leo, ngoma inajulikana kama Leo akiweza kushirikiana na Mbosso, na pia Davido pamoja na TXC pamoja na Scott wanakuja pia nambari ya 7 pale na wasanii wengine wakifuata. So utaona kwamba ngoma hiyo basi imeweza kuwa basi inafanya vizuri zaidi, na jana niliangalia story zake Diamond Platnumz, pia alikuwa basi anashare zaidi kuhusiana na wimbo huo. Wengi basi wanaangazia basi kuhusu ngoma hii na wameweza kupendezwa zaidi, hasa huyu mwanadada ambaye basi aliweza kushiriki kama video vixen. Niliweza basi kuangalia pia kwa upande wake aliweza kushukuru zaidi kutokana na yeye basi kushirikishwa basi na Diamond katika ngoma hiyo, na akiweza basi kupendezwa zaidi jinsi ambavyo mambo basi yameweza kuwepo. Hebu basi nenda basi kaitazame ngoma hii katika mtandao wa YouTube. Tayari basi ngoma ipo hewani kabisa, na utaweza basi kuitazama na pia kuipenda kwa sababu ni ngoma nzuri zaidi, au ni ngoma ambayo basi imeweza kupendeza mno. Najua kwamba mtazamaji, enda angalia katika mtandao wa YouTube utaweza kupata mziki huu wenyewe au ngoma ambayo basi imeweza kupendeza na imekaa vizuri zaidi. So mtazamaji, ningependa pia kushukuru wewe ambao umeweza kutazama chaneli yangu hii ya YouTube, na tuweze kutakia tu basi siku njema kuhusu mambo haya ya ambayo basi yana trend katika mitandao za kijamii.